Nini gari yangu haiwaki eh? Umefanya nini gari yangu?
Sasa kwa mawazo yako nimekunywa mafuta ya gari? Yaani kelele zote hizo kumbe kuja kuniambia gari haliwaki. Oh my God.
We najua mimi nawahi harusini eh? Dogo wangu naoa, halafu hakuna mbuzi nyingine naweza zima gari zaidi yako.
Kwanza naomba rekebisha kauli yako. Mbuzi ni hao ndugu wenzako walioko harusini. Tena naona hapa mnawe kwenda kula majani. Yaani we naye mzee mzima, ndevu kama mkia wa nzige, unawaza wali, uroho tu nakusumbua. Umekaa hapo ajongelesha, mimi nawahi harusini, nawahi harusini, harusini ya wapi? Unawaza wali tu, uroho nakusumbua wewe baba.
Nzige baba yako zazi, alafu nasema mimi roho nakula kwenu. Ebu nenda ndani kamwite Sanjar kama maliza kujiandaa na baba mkwe. Mimi napigia simu fundi ajetengeneza gari, asipokuja tasukuma wewe mpaka harusini.
Atawasukuma ibilisi. Akili zenu zenyewe zilishasukumwa huko, mnawaza ubwabwa tu. Ngoja nikamuite huyo mrembo wako wa kuzimu huko ndani, mshanichosha.
We Yombo, nani lembo ya kuzimu?
Ah bwana, ukweli unauma, ngoja niyakuletee watu wako.
We kwa nini naingia ndani bila hodi eh? Ukikuta mimi navaa tafanya nini eh? Mbona una adabu wewe?
Haya, ndo sijakukuta sasa. Tena usinikaushe mate. Unapaka makeup miaka 2 kama wewe ndo unaenda kuolewa. Sura yenyewe nzito kama wimbi la uji. Hiyo makeup itashika saa ngapi? Hebu toka nje bwana.
Nani iko na sura nzito eh? Mimi iko na sura nzito? Tena sizoe mimi. We nazoea mimi sana kama mke wako eh? Sura nzito nayo mama yako kijijini huko. Don't disturb me please, Yombo.
Hata ukiongea Kiingereza vipi, hiyo sura kama umenyimwa chips itabaki vibaya mbaya vile vile. Tena usimfananishe mke wangu na wewe. Ana mimba huko, asije akajisikia vibaya mimba ikatoka. Usimfananishe mke wangu na vibwengo.
Yombo, tapiga we makofi eh? Si umeniita, nimeshasikia. Aya nenda, we ni ng'ombe yetu, hata piga kelele vipi.
Umlambe nani kofi? Ebu navyopenda kununua ugomvi hivi kuliko kula. Ebu leta huo ugomvi uone nitakavyonunua kwa milioni 3 ukaenda harusini huna meno. Kwanza hebu usinichanganye nawe, baba yako yuko wapi nikamuite? Maana mnajivuta kama mmekula gundi.
Umetafuta ye chumbani kwake mmekosa?
Haya zombi wa bosi, endelea kujikandika mijivu yako, na nikirudi kukuita tena kwa mara nyingine ni safari ya kwenda Muhimbili na diripu saba juu.
We mboyo, nakuja kama zimu nashitua mimi eh? Ukiniua utanila nyama.
Nani yale nyama yako ishaungua na magonjwa mpaka kaswende yaonekana imeishiba humo ndani. Ebu vaa suti zako hizo kama motivation speaker, unaitwa huko nje unasubiriwa.
We mboyo, kwa nini una adabu eh? Kwanza mimi sawa na baba yako zazi. Kwanza tafutia mimi viatu zangu sivioni, angalia chini ya vunguko.
Nikikutafutia hiyo viatu uniite mbwa. Kwanza we naye mzee mzima unalilia ubwabwa harusini, si utulie nyumbani kwenda kujitafutia tu matatizo huko, anapiga miziki mwisho wake ufe na pressure, uje udondoke kwenye makeki ya, utafia kwenye keki ya wanandoa.
We najua naongea sana maana si tumekataa kwenda na wewe. Sasa nisikilize, sisi taenda wapi na wewe ng'ombe ya masikini eh? Sisi tapeleka wapi masikini wewe?
Kumbe umenisahau we mzee eti. Sasa wewe ndo utafanya safari iahirishwe. Nazima taa na kukunyuga na hakikisha harusi utaenda kuifanyia kwenye chumba cha operation. Leo nakulisha wembe.
We Sanjar, njoo na mume wako, Yombo itaua mimi huku.
Tuliza mshono na kuua pole pole, nikufundishe jinsi ya kuishi na watu.